Studioni, ahadi ni deni bwana, mimi kazi yangu nalipa madeni. Studioni Sammy Owino Kempes. Kempes, mpenzi wa soka nchini, pengine angeuliza huyu bwana amekuwa Marekani akisoma, kaishi kule, mbona sasa anataka kuwa mwenyekiti? Mbona sasa anataka kuwa rais wa shirikisho la soka nchini FK? Mbona sasa? Why now? Mbona sasa?
Kwa sababu wajua sisi tumeseseka sana kuhusiana na mambo ya mpira, sio? Tunajua kuna hii hiyo federation ya sasa, lakini tabu zetu zinaanzia mbali, miaka mingi zilizopita. Kwa hivyo mimi kila kitu ni timing, sio? Kwa hivyo kwa sasa mimi naona kwamba wakati wangu binafsi kama mimi, shughuli zangu za kule ziko sawa. Biashara zangu kuna watu ambazo wanazi run. Kwa hivyo hiyo inasaidia sana. Kwa hivyo sio lazima niwe pale. Alafu vile vile mimi naona kwamba mimi nina ujuzi, niko na ile experience, vile vile nina ile uwezo wa kuendelesha mambo ya mpira hapa. Sababu unajua mimi nimechezea timu ya taifa, mimi ni Mkenya, sio? Kwa hivyo ufika wakati ambapo unajiangalia unasema maisha yako zilizobakia unataka kuzitumia vipi? Sasa mimi niliamua kwamba mimi nataka nije ni hapa nyumbani kwa vile nimepata zile ujuzi na sasa nataka nizilete hapa nisaidie, kwa sababu tunatabika sana. Ndio.
Angalia bro, niko naangalia timu ambazo umechezea Ziwani pale Umeme, umechezea Umeme, si ndio? Umechezea Reunion, umechezea Gor Mahia, eh?
Ndio. Luo Union. Luo Union.
Luo Union, Gor Mahia, Luo Union, Harambee Stars.
Ndio. Luo Union.
Baadhi ya hizi timu bro hazipo, na ni kwa sababu ya usimamizi mbaya. Ona, sijui ni yapi ambayo utatilia maanani kama iwapo utachaguliwa.
Nafikiria ni management mbaya, sio? Kwa sababu ukiangalia vile kuna vitu ambazo unaweza laumu FKF, sio? Lakini vile vile kuna vitu ambazo unaweza laumu kwa klabu. Management mbaya ni kitu ambayo inatutatiza sana, sio kwa vilabu peke yake, vile vile kwa federation pia, sio? Ni kitu ambayo lazima sisi tuirekebishe. Kwa hivyo kwa vilabu mimi naona hiyo ni issue kubwa sana. Alafu federation haiwasaidii, sio? Sababu federation iko kule juu, lazima iupatie ile leadership kutoka kule juu. Mimi naona nikija, Mungu akinijalia, niwe na nafasi ya kuwa president wa federation, kitu ambacho nitafanya ni kuleta watu sote pamoja. Alafu kuna vitu nyingi unaweza kufanya. Hatimaye wewe kazi yako kwa federation ni ku make sure kwamba umezungumza nao jamaa, ukapatia, ukajenga environment ambao ina waruhusu waninio wa thrive, sio? Waendelee vizuri. Kwa hivyo hiyo ndio kazi ya federation. Lakini vilabu nazo pia zinafaa zifanye kazi zao, sio? Kuna vitu ambazo unasaidia nao, lakini wao pia wafanye kazi wao. Mimi nitajaribu sana, ni Mungu akinijalia ninge kule, nitajaribu sana kuwasaidia, sababu nafikiria education pia ni muhimu, ile sound management ya alafu mimi accountability pia unaweza ku make sure kwamba hizo vilabu ziko accountable, lakini uko limited na vitu ambazo unaweza kufanya. Lakini unaweza kuwasaidia ukijenga federation mzuri ambayo inaweza kuletea pesa nyingi, pesa ambazo zinakwenda kwa vilabu zitaongezeka. Unaona? Kwa hivyo vile vile ile experience yangu ninayo nitajaribu kuwasaidia nayo. Lakini hatimaye ni wao wenyewe. Ndio.
Angalia bro, ukiangalia soka enzi zenu, haya majina bwana, Kempes, John Bobby Ogola, JJ Masiga, enzi za kina Abbas, ndio enzi zenu eh?
Ndio.
Alafu baadaye kina Vincent Kwarula. Hizo enzi ukiangalia soka wakati huo na hii soka ya sasa, ligi ya sasa, nazungumzia ligi ya humu nchini, Viwango bwana vimeshuka bwana.
Ndio, ni kweli.
Unaona, sijui ni yapi ambayo amechangia viwango hivi kushuka. Na yeye iwapo Mungu atakubariki utwae huu uongozi, ni yapi utakazakaza ndio kuhakikisha kwamba angalau ligi ya humu nchini, maanake ligi kuu ya taifa ndio inatoa taswira ya jinsi soka ipo ilivyo nchini.
Unajua, ukiangalia hali ya management ilivyo tukizungumza, kuna ile lack of trust, sio? Bila hiyo serikali au makampuni au FIFA mara nyingi huwa wana hesitate kuwapatia pesa, sio? Kwa hivyo hiyo ni lazima turekebishe. Tukiwa na ile trust ya hizo stakeholders, nafikiri tutaweza kupata pesa. Kwa hivyo pesa, unajua, ni kitu muhimu sana. Kwa hivyo pesa inaendeleza vitu vingi sana, sio?
Yeah, ndio wanasema pesa ndio sabuni ya roho bwana.
Ni kweli. Kwa hivyo ni lazima sisi tuingie pale, tujaribu sana tuweze kuleta pesa nyingi sana. Tukiwa na pesa nyingi, vilabu pia zitakuwa na pesa ambazo zitaweza kuendeleza mpira.
Utafaidika.
Sasa hiyo itasaidia. Lakini kuna vitu ambavyo hawafanyi vizuri ambavyo mimi naona wanaweza kosea, kama marketing for example. Lazima tufanye bidii sana tu market ligi zetu vizuri, kwa sababu marketing inasaidia kujulisha watu kwa jumla kwamba kuna mechi pengine. Alafu vile vile unajua kama Tanzania ukiangalia for example, Tanzania wamefanya vizuri sana, attendance ya mechi zao ni nzuri sana. Sijui watu wengi wanakwenda kwa sababu zile mechi zao ni kama event. Marekani pia iko hivyo pia. Na vile vile kitu ambao ni muhimu, sisi tukicheza, kitu ambayo ilifanyika ni timu moja ambayo sikuitaja, nilipokuwa kijana wa umri wa miaka 12 pengine 13, 14, kuna hii program ambayo ilikuwa inaitwa Olympic Youth Center. Ilianzishwa na huyu kocha kutoka Jerumani, alikuwa anaitwa Bernard Goll. Sasa ilikuwa ni a cultural exchange program between Kenya na Ujerumani.
Na Ujerumani naam.
Sasa hiyo ilitusaidia sana kwa sababu kitu ilifanya ni ilikuwa ni kama academy. Walianzisha hiyo academy Nairobi, wakaanzisha ingine Mombasa au Nakuru, sehemu mbalimbali. Alafu nafikiria kitu ilisaidia hiyo ni kwamba ilikuwa ni kama academy ambayo ilikuwa ina kuwa run very very well. Sasa kitu ilifanyika ni sisi kwa sababu ya hiyo foundation ya kuwa developed vizuri, tulikuwa wazuri tufika ile kiwango cha national team, sio? Hiyo mimi naona ilisaidia sana national team. Ukiangalia vile national team ilivyokuwa ikicheza, tulifanya vizuri katika Eastern Central. Nafikiria tulishinda karibu kila mwaka, sio? Kwa hivyo ile infrastructure ya youth development itasaidia sana, kwa sababu ni kama sisi, unajua, ukienda uangalie mechi ya Manchester United for example, right? Ama uone timu yote ambayo anacheza Ulaya, kiwango cha mpira kiko juu sana, si ndio?
Juu naam.
Sasa wewe unaambia wananchi waende waone mpira ambao hali yake iko ya chini, kwa sababu kiwango cha wachezaji sio nini, sio juu sana. Lakini ukiweza kujenga ile foundation pale chini, alafu udevelop wachezaji wazuri, kiwango cha mpira kitaendelea nini, kitaenda juu. Sasa entertainment value ile itakuwa ya hali ya juu. Kwa hivyo ni lazima ile infrastructure ya vijana, mpira wa vijana lazima tuendeleze sana. Hiyo ni lazima, hakuna alternative. Kwa hivyo vile vile tukifanya hivyo, national team pia itafanya vizuri.
Manake umezungumzia baadhi ya mambo ambayo vipengee ambavyo katika uzinduzi leo wako umevipatia kipaumbele, trust, hiyo imani sana, infrastructure, miundo misingi, player welfare.
Ndio.
Zungumza kidogo kuhusiana na player welfare, manake wachezaji maslahi yao pia lazima atiliwe maanani bwana.
Ni kweli, ni kweli. Player welfare mimi nitai break down into two. Ya kwanza ni wale wachezaji ambao wamemaliza kucheza, sio? Alafu ya pili ni wale ambao bado wanacheza. Sasa wale ambao wamemaliza kucheza ni vigumu kuwasaidia kwa sababu unajua ni vile hawana opportunities nyingi, si ndio? Kwa hivyo wao vile tunaweza kuwasaidia ni ya kwanza ni lazima tunaweza kusaidia kuwaelimisha kuhusu mambo ya pesa, sio? Kwa sababu kama hauwezi kutunza pesa zako itakuwa ni vigumu sana wewe kufanya kitu ya muhimu, sio? Vile vile tuwafundishe, tuanze kuwafundisha vile wanavyofanya, wanaweza kufanya biashara, hiyo pia ni muhimu.
Vile vile tunaweza kupatia kazi kwa zile infrastructure, sijui inaitwa muundo ama miundo misingi.
Miundo misingi hiyo.
Tukiweza
Kumradhi, endelea tu.
kujenga hizo miundo misingi, sio, katika zile sehemu mbalimbali za federation, hizo zitaleta opportunities kama vile ukiweza kujenga ile infrastructure ya vijana kucheza, kuna wanahitaji makocha, sio? Makocha wanahitajiwa. Hao retired former players wanaweza kuja kawa makocha, lakini lazima pia wawe nini, wawe trained, kwa sababu huwezi kupatia mtu kazi na hayuko, hana nini, hana ile training, sio?
Kama coaches.
Kwa hivyo tutawapatia free training ya makocha, vile vile tuwape hizo kazi. Alafu kitu ingine ambayo mtu alinizungumzia mara kwanza nilikuwa very hesitant, lakini baadaye nikafikiria, tukazungumza, akasema inawezekana. Kwa sababu mimi mara nyingi nasema ukiwa unatumia pesa ni lazima ifanye nini, huwa unajua mali hiyo pesa inaondoka, sio? Kwa hivyo mtu aliniambia pengine tunaweza kuzungumza na serikali tuone kama wachezaji ambao walichezea timu ya taifa kwa miaka mingi, sio, tunaweza kuwapatia ile retirement pension kama inawezekana, lakini itahitaji kwamba sisi tuzungumze na watu wa siasa alafu tuweze kuendeleza hiyo. Kwa hivyo hiyo ndio tunasaidia, hivyo ndio tunaweza kusaidia wale ambao wamemaliza kucheza, lakini wale ambao wanacheza hapo ndio lazima nafikiria tuna nafasi nzuri, kwa sababu unajua wakati unacheza ni kama kuna vitu vingi, sio? Kwa sababu una ile unalipwa pesa, bado watu wanakupenda, kwa hivyo milango mingi zinafungulika, si ndio? Kwa hivyo hao watu, ya kwanza ni lazima tuzungumze nao kuhusu umuhimu wa kufikiria maisha yao baada ya mpira. Ni lazima tuwaambie kwamba hiyo ni lazima wafikirie sana, isiwe wanacheza tu bila kufikiria hiyo. Mpira unaicheza miaka fulani alafu siku zako zimekwisha.
Kienda sana labda miaka 10 kienda sana.
Ndio, ukiwa na bahati miaka 10, wengine wanacheza miaka 3 5 wamemaliza, sio?
Alafu pia majeraha.
Majeraha pia ni kitu ambacho lazima ufikirie inaweza kufanyika, alafu siku zako zimekwisha, sio? Kwa hivyo hiyo ni muhimu kwamba waelimiwe kuhusu mambo. Alafu ya pili ni wakiwa bado wanacheza, ni unaweza kuwapa ile elimu ya mapesa, vile vile ya kuanzisha biashara. Alafu unaweza kuongea nao kuhusu kuchukua pesa, percentage ya pesa zao waweke, kama mimi nasema ni fund, alafu hawaitumii mpaka miaka fulani, sio? Alafu wakimaliza sasa umewapa ile elimu ya pesa ya biashara, wanaweza kuitumia. Alafu vile vile mimi husema ni vizuri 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 sana hao kama unacheza, kama bado unacheza, ujue kwamba elimu ni muhimu sana. Elimu ni muhimu. Sijui wachezaji wa mpira saa zingine, unajua hata kama unapata milioni mingi sana, ukimaliza mpira alafu hujui kuzitunza zile pesa, yeah, utazifuza, yeah.
Utazifuja
Kwa hivyo ni muhimu sana waende shule wakiweza, alafu wajitengeze.
Kwa haraka haraka, soka ya wanawake, timu ya taifa ya kina dada inafanya vizuri sana, sijui ni yapi ambayo pengine, lakini ligi sijui, ligi yani kama haijatiliwa maanani sana vile, sijui ni yapi ambayo utawapa kipaumbele.
Ndio. Ndio. Yeah, ni muhimu sana. Mpira wa wanawake ni muhimu sana. Mimi kule Marekani mpira wa wanawake imeendelea sana. Mimi nikiingia kule hiyo nitaipatia kazi sana, kwa sababu mimi naona wanawake ni lazima tuwapate nafasi kama vile wanaume. Kama sasa wanapata usaidizi mdogo, lakini wanafanya vizuri sana. Kwa hivyo sisi federation yetu itafanya kazi sana kuwapatia wanawake. Hawataki wapendelee, wanataka tu ile same opportunity ambayo tunapatia wanaume, ndio wanataka.
Nafasi sawa za.
Kwa hivyo sisi tutawasaidia sana, tuta make sure kwamba ligi yao tuta take care of ligi yao kama vile vile tunavyofanyia ligi ya wanaume. Alafu vile vile zawadi ambazo wanapata tuta make sure kwamba ni zawadi mzuri, na alafu na zile investment ya national team for example. Kama sasa sifikiri kama unapewa nini hiyo support mzuri ambayo inatakikana. Ndio.
Haya. Mwelekezi wangu John, tuangalie michuano ya klabu bingwa bara Ulaya. Maanake leo kuna michuano ya klabu bingwa bara Ulaya. Champions, michuano ya leo, nani atakutana nani kwa haraka haraka kwa sababu ya muda. Najua Arsenal.